Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu.
Marehemu Rais John Pombe Magufuli alipachikwa jina Tingatinga au Bulldozer kutokana na ustadi wake kwenye miradi ya barabara Tanzania, na hata baada ya chama cha CCM kumkabidhi mwenge wa urais mwaka wa 2015. Misimamo yake dhidi ya ufisadi ilitia gundi jina hilo la kiutani. Magufuli alivutia hisia za wengi punde alipoanza kutekeleza kazi yake, ambapo siku moja baada ya kuapishwa alifika ghafla katika afisi za fedha na kuvuruga ulegevu alipotangaza kuwa hataruhusu wafanyikazi wa umma kuchelewa kazini. Magufuli alifanya mabadiliko katika bandari ya Tanzania pamoja na kuleta sura mpya ya wafanyikazi katika halmashauri ya kukusanya ushuru. Tingatinga lake Magufuli halikukomea hapo. Alielekeza kwa wanakandarasi ambao walichelewa kukamilisha miradi ya serikali. Wanakandarasi walioonyesha kulemewa na kazi waliachishwa kazi mara moja, wengine wakisutwa na kulazimika kuwajibika hadharani.
You better do this job night and day. People of Mbinga, especially those people who are staying along this road from Mbinga to Mbamba Bay.
Mara kwa mara Pombe Magufuli alisimamisha ukusanyaji wa ushuru katika mikoa na wilaya tofauti kutokana na utendakazi mbaya wa maafisa ambao walidaiwa kutotumia ushuru huo kuwapa Watanzania huduma.
Milioni 100 kwa mwezi. Milioni 100 kwa mwezi. Kuanzia leo hakuna kukusanya hata senti 5.
Mwenda zake Magufuli aidha atakumbukwa kwa kulainisha usalama. Aliwaachisha kazi papo hapo walinda usalama na wakuu wa usalama waliokosa kuwajibika kazini na kukosekana kwenye hafla alizohudhuria katika mikoa na wilaya.
Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Polycarp Urio. Ni staff officer huku nani Rukwa. Msimamishe kazi kuanzia leo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine.
Mara kwa mara Magufuli aliwazomea Watanzania na kuwataka kufanya kazi usiku na mchana, wala sio tu kutegemea serikali. Uongozi wa Magufuli aidha uliingia doa alipoanza kugandamiza sauti za upinzani. Katika kampeni zilizopita, serikali ya Magufuli iliripotiwa kudhulumu sauti za upinzani zikiongozwa na mwaniaji wa kiti cha urais katika chama cha Chadema Tundu Lissu. Tundu Lissu alilazimika kutoroka nchi hiyo uhasama kati yake na Magufuli ulipochacha. Watanzania pia wakinyimwa uhuru wa kujieleza na hata mitandao kufungwa wakati wa uchaguzi wa urais. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.